Wavuvi katika kata ya Chikongo kando kando ya mto Ruvuma wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wameiomba serikali kuwasaidia kupambana na mamba ambao wamekuwa tishio kwa maisha yao. Mohamed Maya kutoka Mtwara anaripoti.
Kwa nyakati tofauti, wavuvi hao wamesema wamekuwa wakiendesha shughuli za uvuvi kwa kudra za Mwenyezi Mungu kutokana na kukosa usalama wa maisha yao na wengi wao kushambuliwa na mamba wanapojaribu kuvua samaki katika mto huo.
Tunaathirika kwa dudu kama mamba yule, msaada hakuna. Ulaya tukipeleka msaada hakuna, kupeleka Dar es Salaam hakuna, kubaki sisi tunayumba tu. Maisha yetu ndi haya. Sasa mambo tunapofanya maisha yetu, mambo anatufanya vibaya.
Ukienda kuvua ukarudi salama ni bahati. Kama unavyojua Mungu akipanga, unaweza kuvua ukarudi salama, na unaweza kwenda kuvua ukarudi wakati una makovu, na mwingine anapotea kabisa dunia.
Mkuu wa wilaya ya Tandahimba Emmanuel Lihaula anathibitisha kuwepo kwa madhila hayo kwa wavuvi na kwamba idara ya maliasili wilayani humo inashughulikia swala hilo.
Na hilo tutaendelea kulifuatilia, lakini niwaombe, nitoe wito kwa watendaji wangu walioko maeneo yale watoe taarifa mapema. Mimi nilishatembelea lile eneo, tulikuwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, na watu wa pale kidogo ni wakorofi, kwa niombe na wao tu watulie.
Wakazi wa maeneo hayo wanasema uvuvi umegeuka kuwa kazi ya hatari kutokana na inavyoweza kuwasababishia kifo, majeraha na ulemavu kutokana na mashambulizi ya mamba katika mto Ruvuma. Kutoka wilayani Tandahimba, Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.